Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumpelekea rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja, mtume msifika, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba takupa faida muhimu kiasi, na hii ni pale unapotaka kufahamu kwamba kwa nini unapolala mara nyingi unakuwa ukiota ndoto za shule hali ya kuwa wewe husomi na ulishamaliza mambo ya shule. Jibu ni jepesi sana, na pamoja na wepesi wake, lakini nataka ujue kitu kimoja. Kwa kawaida unaweza ukalala ukaota upo shuleni unafanya mtihani, au upo shuleni unapewa adhabu, au upo shuleni unafanya mtihani lakini ule mtihani ni mgumu sana, huuelewi, au unakwenda shule lakini watu unaokutana nao shuleni sio watu uliosoma nao. Ima unakwenda shuleni unafanya mitihani, watu unaosoma nao, yani watu ambao ulisoma nao ndio wale unakutana nao shuleni. Kuna ndoto unaweza kuota upo shuleni lakini ukiwa katika hali yako ya utoto sana, na unaweza ukaota shuleni ukiwa upo mtu mzima hivyo umerudi shule. Mahamakana ni ndoto ambazo zinakuonyesha umerudi shule hali ya kuwa wewe ulikwisha maliza pasipo kujali umri. Ndugu yangu, ndoto hizi pindi utakapoota, kwanza kisaikolojia jiandae kuharibikiwa sehemu kubwa ya uchumi ama kushuka katika kipato ulichonacho. Na jichunguze unapoanza kuota ndoto za shule au ndoto za kuota upo katika mji wenu wa kale, katika mji wa asili, katika mji ambao walikulia wazazi wako. Ndoto hizi zinaashiria riziki yako inakwenda matatani, uchumi wako ima afya yako inakwenda kudhorota. Na bahati mbaya kwa mtu ambaye ndoto hizi zimemwandama, wapo ambao wanahangaika tu katika utafutaji wa riziki, hafanikiwi, anatafuta, uchumi unayumba, lakini anasahau kwamba hizi ndoto ni ndoto ambazo anaziota mara kwa mara. Jua wazi, na kama umekwisha zunguka itakuwa ni sio tatizo kwako, ila kama hujazunguka kwa watu wawili watatu kutaka kutafuta matibabu, ndio kidogo utaona kama jambo geni. Lakini kwa mtu aliyezunguka mara kadhaa ataambiwa kwamba wewe una vifungo. Lakini bahati mbaya wapo watu wanaweza kukwambia umefungwa, sijui una majini wazuri na wabaya, imeingia, imetoka, imekwenda, imerudi. Lakini haya ni maneno yanasemwa, uhalisia wake ni upi? Wewe umechezewa upande wa kitu kinachoitwa nyota kwa msingi na kanuni ya tiba. Nyota yako ina matatizo, umechezewa nyota. Na kama nyota yako inachezewa, huyu adui ni ngumu sana wewe kumwepuka, kwa sababu mtu anayekuchezea lazima atakuwa ni mwana familia. Lazima atakuwa ni mwana familia, ni ndugu yako wa karibu sana katika familia. Huyu ndio anayecheza michezo hiyo. Hiyo sio ramli, hiyo ni ndoto. Sasa basi, nini kifanyike kwako? Kufanyika kwako maana yake yule mtu anayetaka kukutibu sharti ajue uzani wa nyota yako ipo vipi.
Kuna sharafu, budhi na wabala. Sasa baada ya kujua uzani wa nyota yako, ndo anatakiwa ajue kwamba hii nyota kuna mtu anatumia, maana mnatumia watu wawili au unatumia peke yako, imefungwa, imezikwa, nyota yako ipo wapi? Baada ya kujua uzani wa nyota yako, ndipo hapo tiba kwako itakuwa nyepesi. Na mtu wa namna hii mwenye kuota ndoto za shule shule, wakati uchumi wake unakuwa ukiyumba, tatizo likikomaa litamfanya kuwa ni mtu ambaye anaota na hakumbuki alichokiota. Mwingine asiote kabisa. Pia inamfanya kuwa ni mtu mwenye misuli ya shingo kuwa inakaza nyuma ya shingo na kushusha uwezo wa kumbukumbu. Pia kuwa ni mtu usiyeweza kukontrol hasira, mfano wa mtu asiyekunywa maji ya kutosha. Sasa kunywa maji tena mtu ambaye hanywi maji ya kutosha anakuwa hawezi kukontrol hasira. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia ukikasirika katawadhe, kunywa maji, maji yanashusha hasira. Tabani. Sasa kuna mtu anaanza ku shekhe, ulivyoongea umenigusa mimi kabisa. Yawezekana nimekugusa wewe kabisa, lakini kama nimekugusa wewe kabisa, nini ufanye? Tafuta mtu wa tiba aliye jirani na wewe akutibie, akurudishie nyota yako, aifungue nyota yako. Tabani. Na bwana, mimi siwaamini. Ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Kwangu mimi sitoagi namba za simu, sawa eh? Kwani mimi naamini simu sio tabibu, simu ni sehemu ya usumbufu. Ila kama utahitaji msaada wa ofisi yangu, basi panda gari kutoka ulipo, shuka mpaka Mbezi Mwisho. Mbezi Mwisho pale stendi ya daladala, pale ambapo ndo daladala zinaingia kuingia stendi, kuna bajaji pale, ulizia bajaji za Tegeta A. Ukishapanda bajaji za Tegeta A, shuka mwisho wa bajaji kunaitwa kwa Madawa. Ukishuka kwa Madawa, mwambie mtu wa bodaboda nipeleke kwa Ustadhi Abdallah, atakuleta hapa nyumbani kwangu. Ndipo sehemu ninapofanyia huduma zangu. Kwa hiyo utakapofika hapa ndo mengine yatazungumzika. Lakini mambo ya ustadhi unanisaidiaje, unipigie simu, naomba namba yako tuongee, ili jambo sio kanuni yangu. Unataka kuongea na mimi, njoo ofisini. Aha. Hiyo ndio dawa nyepesi na njia nyepesi ya kunipata. Lakini pia uzingatie, nafanya kazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 5. Ukija nje ya muda huo utonikuta na kwenda kwenye shughuli nyingine, kwa sababu hii ya ofisi yangu inakuwa imeishia hapo. Nipo kila siku za juma biidhnillahi karim, mithali nipo Dar es Salaam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.